Aibika ukiwa na Yesu.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Shika hiyo mateka, leta hapa. I break every bondage. I break every power. Mnaotazama hapa nyumbani, kazi hii ninayoifanya sio yangu peke yangu, ni wewe na mimi. Tumeitwa na Mungu tuifanye pamoja. Unyoshe mkono wako wa ukarimu kuifanya kazi ya Mungu. What do you have? It's not about the amount, it's about the love and commitment. Unaweza toa 1000, unaweza toa 500, unaweza toa hata 200. Allow God to use what you have. It's from one glory to another glory. Do not despise a humble beginning. Unapotoa dhabihu, kutoa ni moyo, si wingi, ni moyo. Ni nini hicho ulicho nacho? Ninakupatia changamoto. Weka kwenye namba hii, weka kwa akaunti hii. Wale mnaandika cheki, weka kwa akaunti hii. Neno Evangelism Thika, account number 0340 292 666 786, Thika branch. Mungu akubariki na kuzidishie maradufu. The book of Isaiah chapter 42 and verse 21.
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Aha. Ndiyo. Yes.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefishwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hakuna asemaye rudisha.
Tosha. Nami leo nimekuja nikiwe mjumbe wa Mungu kwako, nikwambie Bwana amesikia hayo mambo na ameona vile yanavyoendelea kutendeka kwako, na anasema umateka huo utafika mwisho. Hiyo mashimo uliyowekwa ndani utatolewa, kwa sababu yeye ni Mungu. Mkono wake si mfupi usiweze kuokoa. Watu wakimfungulia Mungu mioyo yao, na wamfungulie mawazo yao, na wafungue vinywa vyao, wamuite Mungu. Mungu yuko tayari kutenda jambo jipya. Mungu yuko tayari kusema kwamba kile kilichoibiwa kwako na kiregeshwe sasa. Kile ambacho kilikuwa kimepotoshwa kinaenda kupatikana katika jina la Yesu Kristo. Natangaza hivi leo, afya iliyoibiwa inaregeshwa katika jina la Yesu. Biashara iliyoibiwa inaregeshwa katika jina la Yesu. Ndoa iliyobomoka inaregeshwa katika jina la Yesu. Natangaza hivi leo, chochote ambacho kilikuwa hakijarudishwa maishani mwako, Mungu anasema hivi, miaka iliyoliwa na parare, iliyokuliwa na tunutu, iliyokuliwa na madumadu, Bwana Yesu atakuregeshea. Inua mikono yako, sema yes Lord, niregeshewe leo maisha yangu, baraka zangu zilizopotea. Can you declare restoration time? Restoration time, restoration time, restoration time, restoration time. Miaka si kitu, inaweza kuwa imeenda, mambo yameharibika. Hata Lazaro alikuwa amegonjeka, akawekwa kwenye kaburi, siku 4 zikaisha na ikawa ananuka. Dada zake wakasema, Yesu sikaribie pale, maana jamaa ananuka. Naongea na maisha ya mtu leo, watu wamechoka na wewe, watu wanaona mambo yako haiwezi kabadilika. Huyu kijana amesema, hata daktari akishindwa, kuna Mungu ambaye anaweza. Inua mikono yako, sema inawezekana. Inawezekana. Nyumba ambayo haijawahi pata baraka, utakuwa wa kwanza kufungua mlango wa hizo baraka. Nyumba ambayo haijapata baraka ya watoto, utasa unakwisha, na utasa ukiisha utaitwa mama ya watoto wengi. Yuko wapi ana nyumba hii leo? Najua Penina amekuchekelea, najua amekutukana, najua amekudharau, najua unahesabiwa si kitu. Kuna Mungu Add value, ana add value. Walikusema we ni zero, you become a hero, you become a hero, you become a hero. Maandiko inasema hakuna mmoja wao aliyekuwa upande wa watu wa Mungu ambaye angekuja aseme mtu huyu aokolewe, huenda atafufuka, huenda atapata. Hakuna hata mmoja alikuja upande wa watu wa Mungu aseme kwamba mrudishie Mwangi vitu zake. Hakuna mmoja asemaye rudisha. Wanakuwazia kwamba eti umeisha, wanafurahia kwamba umefilisika, wanafurahia kwamba vile ulikuwa juu kaporomoka, wakafikiria Mungu amewachana na wewe. Let me talk to somebody today. Mbegu ya Mungu huwa haifi. My God is a God of another chance. Inua mkono wako juu, mwambie Bwana Yesu, I appeal my case today. I appeal my case today. I appeal my case today, Adonai. Jehovah El Shaddai, the all-sufficient God. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts. Bwana Mungu wa majeshi, nipate neema mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya kiti chako cha neema. I appeal my case. I appeal my case. I appeal my case. Maandiko nasema wakashika Samson wakamuuza kwa mwanamke, naye alikuwa na tamaa ya wanawake. Wakauza Samsoni kwa wanawake. Oh God, mtu aliyekuwa amepangiwa mambo makubwa na Mungu, mtu aliyekuwa mwamuzi, a big judge in the whole land of Israel, akajipeana kwa mikono ya mwanamke. Aya, mwanamke akamuuza. Wakanyoa nywele za Samsoni, mama kimugarurira muturire, mtu mtawala akafanywa mtu wa kusiaga ngano. Na watu hawakuwa na huruma, wakang'oa macho ya Samson. Na hakuna mtu alisema wachaneni na huyu mtu, huyu ni mtu wa Mungu. Wakang'oa macho na wakampatia kazi ya kusiaga ngano. Nataka kuona Samsoni akisiaga ngano. Anayeshiria ati anafikiriaje? Anakumbuka ile cheo yake, anakumbuka maisha yake. Elewa kwamba Samsoni huyu ni yule alikuwa anashika taya ya punda, anaua wanaume 1000, na saa hizi anadhihakiwa na watoto, anadhihakiwa na wanawake. Kuna maisha ya mtu imeporomoka na adui wanafurahia vile unaporomoka. Niko na habari nikwambie, we serve a God of another chance. We serve a God of another chance. Lift your right hand and declare, it is not yet over. It is not yet over. I refuse to surrender. Asijasikia sauti yako, sema I refuse to surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I am not the tail. I am the head. I am not below. I am above. I am the head and not the tail. Oh, maandiko inasema siku moja Samsoni akiwa anasiaga ngano, anatukanwa na Wafilisti, anachezewa na watoto, anatukanwa na wanawake, akamwambia Jehova, for how long will you forget me? Kilio cha mwenye haki kinafika kwa Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 7 inasema, naye Mungu akaona mateso ya watu wake na akasikia kilio cha watu wake. Kumbe Mungu wetu anasikia, kumbe Jehova anaangalia chochote kinachoendelea duniani. Hakuna kitu asichokijua, hakuna kitu asichokielewa. Hata kama inaonekana watu hawakusaidii, kuna Mungu wa kukusaidia, kuna Mungu wa kukusaidia. Hata kama watu wanasema unyang'anywe, kuna Mungu wa kuregesha. Kuna Mungu anasema uregeshewe, kuna Mungu anasema uregeshewe. Kuna Mungu ametumana akasema huyo mama aokolewe, huyo mzee aokolewe, ijapokuwa amepeana kwa kifo. Hey, Yesu anasema I will die on the cross so that you can be able to live. Na anasema hivi kwamba there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Inua mikono yako sema yes Lord.
I believe in you, Jesus. I believe in your power. I believe in your spirit. I believe in your power. I believe in your spirit. Naongea na watu walio na ukimwi, niwaambie kwamba refuse to surrender. Refuse to surrender. Litie jina la Yesu aliokoa Lazaro kaburini. He's the same yesterday, today and forevermore. Huyu aliokoa Danieli kwenye tundu la simba hajabadilika. Kuna uwezo wa kufunga makanwa ya simba. Shika mikono yako, sema nafunga makanwa zako. Ndo zenye wanakunywa nazo chai, zako ndo zinakula mandazi na chai, hata unashindwa kutembea. Kuna mama moja alikuja kwangu amevaa buibui, nikasema Gai, umenitumia Muislamu nimuombe. Akaniambia mimi si Muislamu Bishop, mimi am a Christian, lakini sasa vile nimekonda ninaona aibu kwa sababu nikikutana na watu wenye wananijua wananiuliza maswali mpaka nashindwa kuwajibu. Naona nivae nguo za Waislamu ndio watu waache kuniuliza maswali na nifunike hizi maalama ambazo watu wananiangalia wananiambia, oh, kana kwamba nitakufa, lakini nimesikia Mungu wako anaweza kuniponya. Nimekuja kwako, I am not a Muslim, I am a Christian. Kamwambia toa hizo nguo, akazitoa, nikaona. Nikamwambia do you want to live or you want to die? Akaniambia Bishop, I want to live. Nikamwambia weka hiyo buibui chini. Alikuwa na nguo ingine ndani ya nguo mikono mifupi, nikamwekelea mikono, tukaomba. Leo hii yuko hapa katikati yetu na hauwezi ukatambua kuna Mungu mwenye uwezo, kuna Mungu mwenye uwezo, kuna Mungu mwenye nguvu. Anatoa mtu kwa kaburi, anamketisha na wafalme. Kuna watu wanaigiza maisha yao kwa sababu ya shida, kwa sababu ya kuongewa na watu, mpaka huwezi ukatokelezea kwa barabara. Huyu Mungu aliyeponya Naamani ukoma, taifanya ngozi yako itakuwa kama ya mtoto mdogo. Naye maandiko yanasema Samsoni akaomba Mungu akamwambia, mara hii Mungu nipatie nguvu, nirudishie hizo nguvu, nirudishie hizo nguvu, na wewe ukinirudishia, I will revenge for what these guys have done to my eyes, and I will die with them. Usiombe maombi kama ya Samsoni. Mwambie Bwana Yesu, nataka ni revenge watu hawa wajue umenibariki, na sitakufa na wao, nitaishi nikitangaza matendo yako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipe hizo nguvu zako, nipe hiyo neema yako, hicho kibali chako. Inapoondoka nyumba hii, niende na hizo nguvu, niende na hiyo kibali, niende na hiyo neema, na huko ninakwenda nikaone mkono wako, nipate kuishi. Sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo yako. Mungu akamwambia unataka nguvu? Akamwambia ndio nataka nguvu. Akamwambia chukua ndizo hizo. Akatoka kusiaga ngano, akauliza kale ka kijana, zile nguzo zimeshikilia nyumba hii ziko wapi? Leo naenda kuomba Mungu, na already nimekwisha kumuomba. Kile kinafungua maisha yako, na lile jiwe litapiga adui zako wote kama mtu mmoja. Today you're gonna locate that rock. You're gonna locate that stronghold. You're gonna locate that stone. That stone is called Jesus. He's the cornerstone. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Wale watu mnatafuta funguo za maisha, Yesu ndiye funguo ya maisha. Wale watu mnatafuta suluhisho la hiyo shida, Yesu ndiye suluhisho. Akauliza kale ka kijana, ni nguzo gani ambayo nikipiga hii nyumba yote itabomoka? Kale ka kijana kakamwambia, ndio hii. Leo utajua kile kimekuwa kikikula maisha yako. Inua mikono yako, sema kila madhabahu iliyojengwa kuroga maisha yangu na kuroga kazi yangu na watoto wangu, leo katika jina la Yesu, I pray for my destiny. Kila madhabahu ya mila na tamaduni, madhabahu ya mashamba ya mchanga, madhabahu ya anga, ya baharini, leo naibomoa, naiharibu, naichoma na moto. Somebody say fire!
Fire! Fire! Yote kabisa. Toboa yote. Nataka kusikia. Nataka kusikia hiyo siri. Toboa yote.
Watajua, watajua, watajua,
Toboa. Watajua. Watajua. Tunataka kujua. Mnataka kujua?
watajua, watajua.
Mnataka kujua? Haya, toa hiyo siri. Toa yote kabisa. Toa yote. Toa. Unaona ukiombea mtu uone machozi inatoka na hujamchapa. It's the one way of demons coming out. Do you see? Toboa hiyo siri. Mnafanya kazi aje? Mnafanya kazi zenyu aje? Mnazifanyaga aje?
Hawezi, hawezi, hawezi,
Mnazifanya aje? Mnazifanyaje? Mnazifanyaga aje?
hawezi,
Hawezi? Hawezi nini? Hawezi nini? Naweka damu ya Yesu kwa hiyo ulimi.
hawezi.
Naweka damu ya Yesu. Naweka damu ya mwana kondoo wa Mungu kwa hiyo ulimi na kwa akili zake. Vile mlifunga roho yake, sasa hamna uwezo kuweka siri. Every covenant, I break every covenant. I break every covenant. Ninawaweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Inaweka huru sasa. Umateka wako umefika mwisho. Umateka wako umefika mwisho. Yes, in the name of Jesus. Kazi ya mikono yako nimeifungua. Kazi ya mikono yako nimeikomboa katika jina la Yesu. Hiyo maisha ya gerezani nimeifikisha mwisho. Nimefungua maisha yako, nimekomboa roho yako, nimeweka maisha mapya. Maandiko yanasema hakuna asemaye rudisha, lakini sasa mimi nasema urudishiwe maisha yako iliyopotea. Urudishiwe kazi ya mikono yako. Urudishiwe mapato yako sasa. Pokea neema mpya. Pokea kibali. Pokea maisha marefu. Usingizi wako wa usiku nimeuregesha. Amani yako nimeiregesha. New life. Mizigo mizito nimekuondolea. Nimetamka baraka in Jesus name. How do you feel now? Unasikiaje sasa?
Sikia, nilikuwa nimechoka. Sikia kama mtu alikuwa amebeba penye unafumua ukiwa umepumzika mahali.
Kwa hivyo umepumzika sasa. Mpatie Yesu makofi mazuri. Anasikia kama mtu alikuwa amebeba mzigo mzito, sasa anasikia kupumua. Umetoa sadaka leo ngapi? Haya. Kwa nini hukutoa saa zile nilitisha?
Amebeba sikuwa zangu. Sasa penye nimekuja nikaona wacha nilikuwa
Ngoja kwanza, ni za nani?
nimepewa niweke za bill ya maji.
Bili ya nini? Na mzee?
Kwa plot.
Haya.
Sasa penye nilikuwa nakuja huku kwa church siku hata na fare. Nikazichukua kidogo nipate fare. Nikisema nikienda nitaenda tu nitafute nitapata zingine. Sasa penye nimekuja nilikuwa na mawazo mawili, nikaona hapana, sifai kutoka hivyo sababu niko nazo hata kama sio zangu, acha nichukue kama ni zangu nitoe sadaka na nipate fare kurudi kwa nyumba tena.
Ukarisk. Ni ngapi hizo zilichukua?
Nimeshika 50.
Sawa, ni nyingi sana leta. Yaani unaona aibu kutoa hiyo. Si unaona ni mtu mkubwa. Si unaona ni mtu mkubwa. Anasikia uchungu kutoa 50. Anasikia uchungu kwa sababu hiyo si standard yake. Ndio unaona ana sasa hii ndio ulikata.
Nimekata kwa zile nilikuwa nimebeba.
Ulibeba ngapi?
Nilikuwa nimebeba 200. Nimetafuta change hapa tu niweze kupata nitoe 50.
Kwenda leta hizo zote. Kwenda leta zote. Leta zote. Nataka kuonyesha how people are risking wakitaka kutafuta Mungu. Wewe ambaye uko na pesa usikose kutumikia Mungu. People are risking. Ni za kulipa maji ama stima? My God. Akachukua sehemu ndio akuje atumikie Mungu. Apate fare na apate ya sadaka. Na wewe una zako na unakataa kutolea Mungu. Remember this, empty you came, empty you go. All the days of your life, what you have, use it to glorify God. So ulichomoa 200.
200.
Utoe?
Nitoe 50, nipate fare ya 30. Sasa nijue nikirudi nitaenda kutafutia hizi zingine zirudi venye zilikuwa, niweke mahali zilikuwa.
My God. Oh. Na unaumia kwa roho yako.
Sana.
Sivyo ulikuwa unataka.
Sio sikuwa nataka kama naweza kuja, nimekuja kwa nyumba ya Mungu alafu nikatae kutoa sadaka. Sasa nikaona ni vizuri wacha nisikuje nazo.
Ndio uzitoe. Sasa hiyo kifungo nimekutoa, nimekunyang'anya zote. Sasa ukirudi nyumbani, sasa uitane kwa Mungu vizuri. Wewe ulikuwa unataka kutoa 50, sasa hutatoa 50. Nimekunyang'anya.
Amen.
Unafurahi, utanipenda ama unanichukia tu bado?
Nitaendelea na kukupenda.
Unaamini Mungu ni wa miujiza? Nimekuhubiria nikwambia Mungu wangu ni mkubwa. Na hakuna Mungu anaweza kushindwa. Mungu wangu hawezi kushindwa. Na hakuna Mungu mwingine kama Mungu wangu. You believe that? You believe that? 100%. Enda weke pale, useme shida zangu zote nimeweka na sitakopa. Sasa kutoka hapo, sasa uende nyumbani. Huyu anaitwa Pastor Muturi. Yaani alikuwa anataka atoe 50, aende na 30, about 120. Ndiye atafute 80, irudi vile zili. Oh. Go home. Nimekufungua, nimekuweka huru. Unaamini umefunguliwa? Nimekubariki, wewe ni tajiri. Unaamini? Go home in peace. Leta. Kuja. Unaona vile muujiza inakujaga? When you serve God, Mungu anaguza mtu mwingine mahali. That's how my God works. Nyinyi mlitaka nimhurumie. That is my God now. Hivyo ndio Mungu wangu anafanya. So wakati namuitia sadaka, thank you. Leta. Oh. Sasa alikuwa anabaki na 120, sasa hii amebaki na 1200. Mungu amembariki mara 10. Mara 10, na hivyo ndivyo Mungu ananiambia nikwambie, umebarikiwa mara 10 ya vile ulikuja hapa umerudi nyumbani 10 times. Mwanadamu angeona ni kunyang'anywa, lakini si kunyang'anywa. Oh my God. Oh, ona ingine tena. Oh, ona ingine tena. Hey, hey. Hii ni 1700, 800. Leta ingine 100, nataka ifike 2000. Bado 100. 15, 17, 18, 19. Nipatie. Muongezee elfu ingine moja. My God, guy. Unaona anga yake sio nyepesi. Si unaona ni mtu heavy duty. Guy. My God. 25. 100. Alikuangura mahali 200 ya watu. Ndio kuja atumikie Mungu. Jamani, amerudi nyumbani na 3000. Unaweza ona kama ni kupoteza. 200 imewekwa kwa madhabahu, Mungu naye anamfungulia mlango. Shika hii ni yako. That is my God. That's what he can do. Utalipa ya wenyewe na ubaki na 2800. Go home in peace. Oh. Mungu amesikia kilio chako na mateso yako imefika mwisho saa hii. Hautang'ang'ana tena. Oh my God. Holy Spirit, I give you praise. I give you glory, I give you honor, Jesus. Mungu ameona kusumbuka kwako na ameona kung'ang'ana kwako, na ananiambia nikuambie hivi, hiyo kilio umelia imefika mwisho leo, utaona matunda yake. Naolewa, wewe naolewa?
Bwanangu alifariki.
Nilimuua.
Ni macho.
Ugonjwa wa macho. Na wewe pia imekuja kwako?
Lakini ni kichwa inaniumanga.
Na unaishi maisha ya nini?
Mimi ni hoka.
Ha?
Hoka.
Na kazi, maisha imekuwaje?
Si mzuri hivyo.
Unang'ang'ana.
Na sadaka mimi hutoa kabisa juu sikulangi hata siringi.
Umetoa ngapi leo?
Nimetoa 250.
50. Ndio ulikuwa nayo yote? Kuna ngapi sasa kwa mfano?
Nilikuwa na zingine.
Ngapi?
Nilikuwa nimeuza. Nilikuwa nimeuza 550.
Leta. Sasa hizi ndio umeuza leo?
Nilikuwa nimeuza leo. Lakini 550.
Ngapi?
Nikaacha tu kazi kaa sijafunga. Juu nilikuwa nimeambiliwa huku na msichana mwingine anakuanga customer yangu.
Wa blazer.
Anakujanga kununua blazer. Sasa tukiongea hivyo nikamwambia ni venye my husband alipass. And then nikapata mume mwingine akanisumbua sana. Hata ikafika pahali akanichukulia kisu. Nikatoka nikaenda.
Nataka kuondolea umaskini.
Amen.
Leo niko na neema ya kuondoa umaskini na kuondoa uchache. You see in your life will never be the same again. Mbele na nyuma ni hizi
Hizi nilikuwa nimebeba, nilikuwa nimeuza.
za leo. Unatoka fungu la 10?
Natoanga sana lakini siendangi church.
Unatoka wapi?
Naendanga kwa mama mwingine ni pastor, natoa, lakini uniambia niende church siezangi.
Kwa nini?
Sunday nikiamka nikijitayarisha
Kabisa. Wewe unataka kwenda lakini
nashindwa kabisa.
ngoja kwanza. Unajua kuna watu hawaelewi what you're talking about.
Naenda Sunday natakanga kwenda church, lakini tuseme venye bwanangu alipass, tulikuwa church.
Wewe mwenyewe ndani yako unataka.
Alikuanga mzee wa mbele.
Kiongozi.
Sasa venye alikufa ile church tulikuwa, akaambiwa hatamzika. Nikafunjika moyo.
Kwa nini?
Baba ya my husband alikuwa amesema my husband azikwe Friday, hawa anasema Monday, na baba yangu alikuwa anasema mvua juu inaweza nyesha, tafadhali Friday. Sawa kabishana hivyo, hata masakaya hawakuja, ikawa
Watu wa kanisani. Sasa nani alimzika? Oh.
na pastor ya baba in-law, father in-law.
Kule alikuwa anaenda hawakushughulika. Then after that ukavunjika moyo.
Nikasema sitawahi enda church, lakini Gishuje mi hutoa kabisa.
Unapenda Mungu lakini hiyo ikakuvunja moyo.
Napenda.
Nataka usamehe hao watu na uondoe hiyo kiapo uliapa. Maana siku hiyo ulisema hivi ndio shetani aliingia kwako. Siku hiyo ulisema tu sitawahi enda church tena. Ukaingiwa na roho ya bitterness. Siku hiyo ndio shetani alituma pepo kwako ya kuanza kukutesa.
Kweli.
Toa hiyo sadaka yote. Huyu pastor mnyang'anyi, lakini ni mnyang'anyi wa baraka. Ukitoa hiyo, I want to bless you. Hauna shida kutoa 500.
Hapana, kwa sababu ni Mungu nimetolea.
Umetolea Mungu. You have no problem. I want to bless your spirit. Uanze kupata manoti za elfu elfu. Kutoka leo nimekuregeshea utajiri in the name of Jesus. Utatumikia Mungu.
Kabisa.
Ukipata milioni 10 unaweza fanya nini?
Naweza jenga church. Ijenge kabisa. Na nimtolee Mungu.
Are you serious?
Kabisa.
Sasa nataka nikulee.
Kabisa.
Hiyo maono umeona hiyo. Umesikia hizo milioni 10 nimetaja? Nimeziweka kwa roho yako.
Amen.
One day one time utaziona kwa akaunti yako.
Amen.
Mnaotazama hapa nyumbani, umeona yale mambo Mungu anayofanya katika nyumba hii. It's just by faith. Believe God. Believe God. Signs and wonders shall follow them that believe. Nataka kuomba na wewe hapa nyumbani, ili neno upako huu bado uko. Uko kwenye anga between you and me. That flow and connection is real. Hizi nguvu zinaenda kuingia kwa hiyo nyumba yako hapo mbali ambapo upo. Doesn't matter the location. The issue is faith is unlimited. And I want to pray with you right now. Hujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo ya kale yamekwisha, tazama mambo yote yamekuwa ni mapya. Sema amen. Sasa umeokoka, ya kale yamekwisha, mambo yote yamekuwa ni mapya. Unatoka maeneo hapa karibu na Thika, Nairobi, karibu kanisani hapa Thika. Tuko kwenye barabara ya Garissa Road. Unapotoka kwenye Thika Super Highway ni kama mita 200 hivi. Unapoingia barabara ya Garissa Road, usiingie Thika Town, 100 meter from there Come, let us unite together, let us worship together, and let us serve God in the name of Jesus Christ.